Naam, bwana, katika video iliyopita tumeelezea kwamba Baba Levo amemsema ex wa Harmonize. Huyu bidada kama nilivyoeleza katika video iliyopita kwamba watu wengi sana huaga wanamrefer kama ex wa Harmonize kwa sababu kipindi Harmonize anafanya nyimbo inaitwa Namficha, ni kwamba tulimwona akiwa yuko very close na huyu bidada, na inasemekana kwamba pale nyumbani kwa Konde, Konde Village pale Salasala jijini Dar es Salaam, gari ya huyu dada ilikuwepo pale nje kwa siku kadhaa. Kwa hiyo watu wakajua kwamba huenda kukawa na mahusiano, lakini baada ya hapo tunaona kila mtu aka move on akaendelea kufanya mambo yake. Sasa basi kitu ambacho kimehappen ni kwamba katika video iliyopita tumeelezea utani au uchokozi wa Baba Levo. Amesema kwamba huyu dada pua yake amekuwa kama mnyoo. Umeona bwana? Yaani ukiangalia vizuri ni kwamba huyu bidada aliendaga kufanya plastic surgery, na hii plastic surgery ni ya kwenda kurekebisha pua, kwa sababu hapo awali watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba ana pua pana kama Ruiza Mbutu, jambo ambalo hatujui kama ilikuwa ni utani na ni vitu ambavyo vinasemekana, watu walikuwa wanasema hivyo. So huyu dada akawa uncomfortable, akaenda kufanya plastic surgery na amerudi pua yake na ameshaanza kupona, kwa hiyo sasa hivi ana pua nyembamba. Sasa Baba Levo akaja akamwambia kwamba ana pua kama mnyoo, na huyu Sishikiki ikabidi amjibu, maana Baba Levo ameweka kabisa posti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika hivyo. Kwa hiyo huyu Sishikiki amemjibu kupitia Insta story yake, ameandika kwamba sawa, mimi mnyoo, wewe yako pana kama bahari ya Hindi. Alafu kaka pale emoji za kucheka na akaweka emoji kubwa ya pua, kwamba Sishikiki naye pia amekuja kumsema Baba Levo kwamba ana pua pana kama bahari ya Hindi. Na pia vile vile na unaelewa kabisa kwamba Baba Levo bwana, katika watu ambao wana pua kubwa hapa Bongo au ambao ni ma celebrity, basi Baba Levo ni kama vile anaongoza. Umeona bwana? So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na majibu ya Sishikiki kuhusiana na kile alichoambiwa na Baba Levo, na yeye pia amemrudishia kuhusiana na pua ya Baba Levo. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka comments zao. Huyu hapa ameandika kwamba Baba Levo amedai kuwa Sishikiki amefanya surgery na sasa hivi amekuwa kama mnyoo, na ndipo Sishikiki naye pia akamjibu kwa kusema yeye pia ana pua pana kama bahari ya Hindi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.